Na wedding yenyu mlifanya very private.
Yes.
A lot of people are not invited. Like hakukuwa na shamra shamra, oh, wedding inaendelea sehemu fulani na fulani. Why did you guys decide to put it as a private wedding?
Basi acha mimi nitajibu.
Oh, it's okay. Si ni mimi nafaa kujibu.
Oh, atakuwa jibu.
Yeah.
Mjibu nyote.
Kiswahili.
I think first and foremost, people, there's the real life, then there's social media. This was a real life moment. And the people that we felt were important to where we had gotten to were the ones who were there. Saa zingine si ati kila mtu akuwe uko. And everyone who was there was and were people who wished us well. And that was the most important thing. Wendo ununue chakula, you invite the whole world, na kuna watu walikuwa wana ati oh, hata hii chakula, so yes. And it's ni venye una feel. People need to know you need to do the things that you want to do in your life the way that you want to do it. And I think that's how we wanted to do it. Na tukafanya hivyo tu.
Yeah, because there was this, oh, Akothee amefanya grand wedding, nyinyi mmefanya simple wedding.
Aizi.
A lot of questions were being asked. Maybe you can just tell your fans something.
Acha mimi sasa nijibu hiyo. First of all, tuko hapa kushindana na mtu. Hata pia siku ile kufanya harusi yako, utalika watu wako, watu wa kwenu, utashindana na Akothee ama utashindana na huyu. So sisi hatuko hapo kushindana na watu. Tulifanya harusi vile sisi tunataka sisi, tuliridhika, na ika happen, na tukashiba na tulikunywa.
How was marriage life by the way? Like, kwako, how do you see it?
Hakuna tofauti.
Ah, kuna
Ukikaa na mtu kuna tofauti kweli, alafu muoe.
Tunatarajia watoto ama?
watoto.
Niko na watoto tayari wawili. Na mnajua, so najua swali mko kuniuliza, watoto niko nao wawili na wapenda by the way, msichana na mvulana.
So what can you tell your fans huko nje?
Ambia mafans wako kitu.
Anything. Ambia.
Usiwahi chunguza past ya mtu kwa maisha kama utakusonga, usiwahi chunguza past ya mtu. Pia mimi kwanza past yangu ni mbaya hata kuliko yake. Because mimi ni DJ. So mnajua, mtoto anambia huyu ni mkware, nilikuwa mkware sana. But sasa si kila mtu ana past yake. So usiwahi chunguza past ya mtu. We move on, kupata mtu kama mmependana, ishini maisha yenu, msisikize watu. Because the moment mnasikiza maisha, mnasikiza maneno ya watu ama maoni ya watu nje, hapo tayari mshajivunja. Mjue hapo heshima yenu hamtakuwa na heshima kwa nyumba. So nyinyi muendelee na maisha yenu. Na hivyo maisha kuwa top ama vipi?
Kabisa.
Asanteni sana.